Baada ya kucheki na episode ya kwanza, karibu kwenye episode ya pili ya Stone Town Cypher, na hii inakukaribisha sasa kwenye wale wazee wa michano, ni Underground King wanakuja kuonyesha uwezo wao hapa. Jahazi linaongozwa na Nikki Mbishi, alitoka zake Dar es Salaam mpaka Zanzibar, maeneo haya ya Stone Town katika jengo la Old Dispensary kwa ajili ya kushow love. Kwanza alipewa nafasi ya kufanya inspiration kwa vijana ambao wako hapa na wana ndoto za kuwa marapa. Akaanza na inspiration kwa kiasi gani wanaweza kutumia matamasha au event kama hizi kuuza mixtape zao na album ambazo wamezitengeneza. Shughuli ikaanzia hapa na maneno mawili matatu.
Mimi meneja masoko, naomba kabla hatujaelezea hip hop yenyewe, mimi nimekuja na albamu yangu ya Sam Magoli. Kwanza kabla mimi mwenyewe hii ni albamu yangu, lakini sijawahi kuinunua. Yaani kujinunulia mimi sijawahi kuisikiza albamu yangu. Kwa hiyo najua mtasema tuna kitu, tuna kitu, Rais Magufuli unajua, lakini sasa nahitaji watu, sihitaji mimi, nahitaji watu wanunuliwe. Wewe chill tu, nitakuita meneja masoko. Ende kuna maji Kilimanjaro kubwa, kunywa kunywa. Yeah, sawa. Kaa hapo kwenye kiti changu hicho cha muda. Ison hana albamu yangu, lakini mimi si wewe utakununua mwenyewe, mimi nitakuwa kununulie. Zanzibar watakuwa hawakuheshimu. Sawa, utanunua mwenyewe, lakini nilitaka hawa wakununulie kwa heshima, nilitaka wanunulie Marshmallow kwa kuandaa hii kitu. Kila mtu ashike hii CD unayempatia, au sio? Nilitaka Badawi naye na CD yake. Ukinunua wewe mwenyewe sawa, lakini akisema mtu kabisa mimi bwana sina hela nimeishiwa, basi sisi wananchi wa kawaida tutamfikiria huyu mtu mwenye 500 200 amnunulie. Tukubali kweli kabisa mwana hawezi kununua. Mwana hana kitu, ameuawa, amepigika. Haya, Ison amewakilisha na ni icon ya Zanzibar pia. Peace for you, man. I appreciate it. Kabla sijasema chochote, sijafanya chochote Zanzibar, bado sijaridhika, lakini na watu ambao wamehudhuria ku support Sam Magoli. Tupo hapa kwa ajili ya hip hop. Tanzania kuna mtu mwingine ametoa album ya hip hop recently. Karibuni. Yupo? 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 Okay, wote tuseme moja. Sisikii moja. Sisikii moja. Sisikii moja. Sisikii moja. Sisikii moja. Hapo ndio uko pamoja. Sasa nimeuliza kuna mtu ametoa album ya hip hop karibuni? Nani? Inaitwaje? Sam Magoli na Wakazi ipi ambao ni recent album? Sasa wewe unajisikiaje proud au una Sam Magoli na umekaa huko nyuma unasema Sam Magoli? Afu wewe hip hop. Kwa hiyo hamniangushi mimi. Mimi nimetoka kwenye vilindi na vilindi vya bahari nikivuka nikija Zanzibar kwa ajili ya kutoa hamasa. Inawezekana hao madogo ndio ma legend wa the legend of the future. You understand? Lakini mnamwangusha Marshmallow, mnaangusha Badawi, mnaangusha Ison. Hawa ni wakazi, si wakazi rapa, wakazi. Ina maana wao wanakaa Zanzibar. You have to be proud na kile kitu wewe uko nacho home. Hata kama ni kiti cha baombao ulichochonga wewe mwenyewe kwa miti miti, lakini ukikaa na upata ile comfort, that's yours, ni ya kwako. Mpatie kama binadamu, mwambie 10,000. 10,000 TZ. Sio kama mpaka ukilazimisha wanatoa. So hip hop. Yeah. Wewe kwako pia wamekulipia au wewe unamaliza wewe mwenyewe? Ah, mtaki kulipiwa. Zibaki sita. Hey, wachizi wanatakiwa, si lazima wewe ununue peke yako. Wewe ukitoa 2000, mwingine 1000, mwingine 500, mwingine nini, ndio inapatikana CD moja imenunuliwa. Alafu mtaazimana. Sisi zamani kulikuwa hakuna CD, ni tapes, kwamba mwanetu mmoja anaitwa Hemedi Kimamba, yeye kwao ndio, si kwa kwamba kwetu hakuna redio ipo, ila kwao ndio kuna freedom ya kuitumia redio. Muda huo ni kwamba lazima uchukue tape za mzee za kina Juni Voucher, Jim Reeves, wakina na nani huko zamani, unabonyeza vile nani viwili, unarekodi wimbo kutoka kwenye redio ikipiga RFA au RTD ili ubaki nao wewe kwenye tape. Kwa hiyo unaharibu tape za mzee, unaharibu na redio yake. Tunalazimisha, tunachukua vimic tunavichomeka ili at least upate vocal yako, unaimba huku unajirekodi wewe mwenyewe kwenye beats zile za tapes. Umeshaelewa? Ndipo tulipotokea. Tulikuwa tukisoma darasani tunapigiana beats za madawati. Wako hapo wanaenda kufanya media tour Nigeria. Kurekodi tu wenyewe ni muziki. Yaani huo muziki wako kwenda kurekodi ni muziki. Alafu unaambia eti kaitambulishe ngoma yako kwenye radio ya Nigeria. Mimi nafikaje Nigeria? Zanzibar yenyewe wamechanga sana kina Badawi na kina mwanangu Mashmali ndio nimefika. Wamechanga. Wewe unaniambia kafanya media tour Kenya. Wangapi wanafahamu Nyashinski? Nyashinski. Unafahamu Nyashinski? Nyashinski alikuwa nje ya game ya hip hop for more than 10 years ago. Since 2006 to 2016, nigga akarudi kwenye game tena. Hii mic inaongea 1 2 1 2. Okay. Aliporudi kwenye game, kumbuka mtu aliyezaliwa 2006 ambaye Nyashinski ndo aliacha game, leo hii yuko form 1 form 2. Ushaelewa? Tayari ashaanza kuwa shabiki wa muziki toka yuko darasa la 4, la 5, la 6, la 7, anafanya mtihani taifa, bado anapenda muziki. Kwa hiyo huyo mtu atasema kwamba I know Nyashinski, he's a new artist, anaresta hivi ni mbaya. Mimi nitamwangalia na wewe ulikuwa wapi? Nyashinski aliacha game miaka 10. Kwa hiyo miaka 10 ambayo wewe ndio umekuja kumuona yeye mpya, alikuwaga kwenye game hapo akapumzika 10 years. Ni hao watoto waliokaa hapo nyuma, si watu wengine tunazungumzia. Wakina Kulpara tulikuwa tunaangalia kwenye documentary hapa, tukiangalia kina Sugu, Balozi, Imam Abbas, Soggy Doggy, tumeona Kilupi nimekuona. Wale jamaa wangekuwa wabinafsi leo hii mimi nisingekuja kusimama hapa. Leo mna film hiyo kitu, mna document hiyo kitu, ina maana siku zijazo vizazi vya miaka ijayo vitakuja kuelezewa na hawa madogo. Naomba kwenye hizo clips wasikose hawa watoto. Unaweza kukuta huyu baadaye ndio msanii mkali anayefuata wa hip hop kwenye BET na nani, ataonekana kwamba huyu dogo alitokea huko. Ronaldinho ana clip zake za akiwa anacheza mpira toka na miaka 3. Hawakujua kwamba ndo atakuwa Ballon d'Or, si ndo striker, si nini. Ushaelewa? Kwa hiyo huu utamaduni kwa sehemu za upwa wa pwani kidogo ni mgumu, ni mgumu. Unafahamu hiyo. Wakina Ison tumekutana mara kadhaa kwenye ma open mic ya kina Fid Q, kina nani, Marshmallow tumekutana Kilingeni. There are a lot of niggas right here. Mwanangu Lupe pale, Kilupi, Kevo, au sio? Hamasa bado inahitajika. Huku nimeambiwa kuna chuo cha muziki tumekitembelea hivi ni jana, nikaambiwa huku bwana wazee itikadi kali za muziki haramu. Hasa muziki haramu, kuna chuo cha muziki Zanzibar. Naomba nione wachanaji baadhi wa Zanzibar. Ndio hicho kitu niliomba, at least niwaone wanangu wenye utamaduni huu, niwaone tusimame pamoja, baadaye achukue picha pamoja, tuliongea kitu cha pamoja, tulijenga pamoja, hatujaja kubomoana, tumekuja kujengana. Naomba nione vichwa vya hip hop Zanzibar. Watu wanaona aibu kuwakilisha hip hop. Niwaone wote. Kama wewe unajijua unaandika mistari hata kisirisiri, wazazi wako hawajui au hata jirani hajui, njoo round yako.
Hiyo ilikuwa ni episode ya pili ambayo Nikki ameikamilisha kwa kutoa mawaidha yake kwenye game ya muziki pendwa rap.
Au katika utamaduni wa hip hop. Tuwashukuru sana Stone Town Records kwa kutukusanya pamoja na kuiandaa Cypher ikiwa ni volume 3. Mzee, episode ya tatu tutakuja kukutanisha sasa na marapa Underground King kutoka nyumbani Zanzibar. Moja kwa moja michano yao itaanza kwenye episode ya tatu. Endelea kuifuatilia Mwenenu Media, usisahau kusubscribe. Salute kwa Stone Town Records, Nikki Mbishi, lakini pia salute kwa wale wote ambao walijitokeza kwenye Cypher.